Waligani mfaji yangu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Niendelee kushukuru kwa ambaye unatufuatilia kutoka tumeanza mpaka sasa. Fety Media tunazidi kwenda kwa hewa. Na pia nichukue nafasi hii kukumbusha kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media kusubscribe, kutani on notification upate kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapokuwa tunaziacha. Leo tuko maeneo ya Tabata na kuna jambo zito ambalo limetuleta huku. Kuna kijana ambaye amevimbishwa korodani kama unavyoona, kijana mwenyewe yuko hapo mbele yetu. Kwa hiyo nikusii tu upate kuwa nasi mpaka tamati ili upate kuelewa ni chanzo au ni kitu kipi kilichomsababisha kwa yeye kukutana na jambo zito kubwa kama hilo. Bro, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa anayetufuatia hapa sasa hivi anapenda kujua unaitwa nani, vile vile unafanya mishe gani town.
Mi naitwa Shuko, ndo jina langu halisi. Ni Mnyakyusa pure kabisa.
Bwana Shuku, hii hali ambayo tunakuona nayo hapa si hali ya kawaida. Tungependa kujua chanzo cha wewe kuvimba hiyo korodani ni nini?
Mchezo wa kuvimba korodani ni historia ndefu sana sana. Nadhani hapa kama na miezi 5 sasa hivi. Kutokana na tamaa za dunia ndio maana sababisha zimekuwa hivi.
Na pia kuzungumzia swala zima la tamaa za kidunia, unatuacha njia panda wengine, maana kuna tamaa nyingi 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 sana ambazo zinaendelea hapa duniani, lakini kwa hali yako ya ambayo uko nayo sasa hapa sio hali ya kawaida. Na mueleweshe mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi, ukizungumzia swala zima la tamaa za kidunia, pengine unamaanisha nini?
Tamaa za kidunia bwana, si vijana na mambo mengi sana unajua. Na kwenye maisha ujue kuna vitu vingi vya kukaa kufikiria. Kwa hiyo tamaa za kidunia maana yake inamaanisha mke wa mtu sumu. Hii ndio sababisha nimekuta hapa, mke wa mtu sumu.
Umesema?
Yeah, ndio maana mpaka sababisha sasa hivi imefikia imenikuta mambo haya.
Kwa hiyo yote ya yote ni sababu ya mke wa mtu.
Yeah.
Na huyo mke wa mtu ilikuwaje kuwaje mpaka wewe kufikia hali hii ya kuvimba korodani?
Unajua mi kazi yangu ni mpaka rangi. Yeah. Kwa hiyo katika masaa kutafuta maisha kupaka rangi hapa na pale.
Na hizo rangi ni rangi za kucha au rangi za nyumba?
Rangi za kucha za kina dada wadada. Kwa hiyo kuna kuja ofisini kwangu pana na paka paka dada wawili. Sasa kuna dada mimi kama mwanaume nilikuwa nimemuolewa tu. Umeona? Kwa sababu kadhaa nakapaka rangi na sugua sugua dada kucha miguu hivi. Kwa mwisho wa siku sasa yule dada akataka kumsugua sugua miguu yake, dada alipata hisia kuwa na mimi, unaona vizuri.
Katika msuguano.
Ataka msuguana. Kwa sana mimi kaga namba zake, bwana njoo nisugue nyumbani kwangu. Nikamwambia kwa siwezi kuja njoo nyumbani kwangu mimi. Kwa akaja katika sasa siku ya kwanza kusugua na sugua naye. Dada akapata hisia, ndio ikatokea hivyo. Kalala naye mara ya kwanza.
Na hapo mazingira ya nyumbani.
Mazingira ya nyumbani napokaa mimi, maana niogopa kwenda kwa mwanamke ni hatari kidogo. Kwa hiyo nikalala naye. Kwa hiyo kama ndo mchezo wetu unakuja, naaga kwa mume wake, bwana nenda sehemu fulani. Kupaka rangi, nafanya kitu fulani, nafanya ujinga ujinga, narudi hivyo. Lakini sasa mwisho wa siku ndo jamaa kujua kama bibi yake anamegewa, kwa mwisho wa siku ndo jamaa akanifanyia mpango, unaona kama hali iliyokuwa nayo hii. Yeah.
Na ilichukua muda gani kwa yeye mpaka kugundua kwamba mna michezo ya kusuguana ndani?
Ilichukua kama mwezi hivi hajaugundua. Yeah.
Na ilikuwaje kwaje mpaka akagundua? Iza ni majirani walikuwa nawaona michezo yenu ya kusuguana na mke wa mtu, au pengine ni yeye tu na mambo yake mpaka akaja kuelewa kile ambacho kina happen kati yenu nyie watu wawili?
Jamaa yule ni mwanga, unajua. Yule mwanga, kwa hiyo na mtu mchawi kama analiwa, jambo lake anafanya kuliwa kila mara lazima atajua. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo na hali ndio kama unavyoiona hapa, hata sometimes kutoka nashindwa. Nashindwa kutoka, naona nipo tu kama mzee. Yeah.
Na wakati huyo mwanamke anakuibukia, pengine alikwambia yuko na mume wake.
Mwanamke alinificha uongo dhambi. Lakini sawa imekuja kutokea ndio imekuja hali kama hii. Kwa hiyo sasa inafika hatua ni hata sometimes kutoka nashindwa kutembea kwa nadra sana. Kwa hiyo niko ndani. Labda nikitoka kidogo nitapanda pikipiki, nitaenda sehemu nitakodi, au nitakodisha gari, nitaenda nitarudi. Lakini hiyo kutembea hivi wazi labda itokee sana sana, kwa sababu inakuwa ni aibu pia. Watu wengi wajua, watu wengi wanajua labda ni ugonjwa wa kawaida, lakini ndio hivyo yametokea. Sasa nitafanyaje?
Na pia umesema swala zima la uchawi. Imekuwaje kwa wewe ghafla tu kufikiria moja kwa moja kwamba ni mwanaume wa yule dada ndo amekutengeneza hivi?
Ndio hivyo, kwa sababu nimeenda hospitalini, wakiangalia ugonjwa uonekane, wakiangalia korodani wakitumia mbona iko sawa, labda tumia dawa za maumivu itapungua kutokana na hali ya hewa badilika na baridi, kama mwanaume sometimes ngili hivi, unajua shida hospitali wapi dispensary.
Badilika.
Lakini sasa mwisho wa siku na kiasi ninavyozidi hali kwamba kubwa panauma, kuna sometimes kunauma kama sasa hivi ndio kumepoa kabisa, ila kuna muda sasa usiku nasikia maumivu makali, yani kama kwa mtu anataka kulikata. Sio kata mtu kama mtu anataka kulikata. Unaona? Kama kwa nje tunaonyesha hapa ndaka naumia. Unaona, kwa sometimes ndio kutaka kulala na lala peke yangu. Yeah. Sababu kuna maisha yangu ndo mwanamke wa kwanza. Mimi sikuwahi kulala na mwanamke yoyote toka maisha kuna anakuwa. Huyu ndo mwanamke ambaye wa kwanza. Kwa hiyo sijawahi, lakini sasa ndo hivyo kutana staili imenikuta ya sijapata raha kwenye maisha kama hii ya kwanza, sijakupata, lakini ndio imetokea afu pia ndio nimechezewa, nitafanyaje sasa, naumia.
Na kwa upande sasa wa masuala ya biashara zako kule zimesimama au pengine kuna mtu anaziendeleza, na vile vile masuala ya hapa nyumbani we kula na hata matibabu, ni yupi ambaye anasimama kwa hayo yote au ni wewe mwenyewe?
Ndio hivyo hivyo nahangaika tu, sababu kula sijala mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nakuta ndio hivyo, nikipata kidogo ndio hivyo naishi, ndio hivyo nikipata naishi. Matatizo ndo kama hivyo unavyoyaona, naumia moyo wangu, ndio hivyo nitafanyaje?
Na pengine toka hii hali ikukute, huyo mwanamke ambaye alikuwa umedate naye ambaye inasemekana kwamba ni mume wa mchawi wewe kwa na kunukuu wewe, ushawahi kutana naye tena?
Toka tukio limenitokea toka yani tena mara moja juzi alikuja kuniona kisirisiri, lakini maumivu makali. Nikamwambia naomba usinisogelee kwa sababu unapolekea tutakuja kugandana, siwezi, naumia moyo wangu sana.
Pole sana. Na pengine kuna watu wote ambao wanaichukua au kutokana tu na majibu ya madaktari waliokuambia kwamba pengine ni hali ya hewa, tumia dawa za kutuliza maumivu, na wewe ndio umekaa.
Yani mpaka sasa hivi kwa dawa za maumivu natumia za hospitali, lakini nataka nifanye mpango, nikikaa kata kidogo nikipata 200 300 ndio nifanye mpango hapa, ni tumie dawa ndio kwa mtaalamu mambo yakae sawa.
Pengine huoni kama ni busara kumfuata yule mtu ambaye unamuhisi kwamba amekufanyia hiko kitu na kumwomba radhi ili yeye apate kuondoa hiko kitu ambacho amekutengeneza wewe hapo kimekuvimba?
Kutokana ndio hivyo imenitokea, nitafanyaje? Kwa sababu matatizo hayapo, yanatokea. Kwa hiyo nikisema itakuwa sana, itakuwa vizuri, itakuwa tofauti sana. Kwa hiyo matatizo yapo, siwezi kumfuata kwa from nowhere, ni ngumu. Kwa hiyo sina cha kufanya. Kwa hiyo Mungu ndo muweza, sasa akanisaidia akafungua heri nikakaa sawa, lakini end of the day is sina jinsi mpaka sasa hivi hapa. Kwa sababu mtu mwenyewe ni Mpemba mwenye michezo ya kufanya hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, naumia nateseka, lakini sasa sina jinsi, nitafanyaje?
Na upande sasa wa masuala kabisa ya kujiosha mwili wako wewe, tungependa kujua ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo huko chooni, huko bafuni.
Changamoto nyingi, nikienda kuoga napiga sana kelele sana, kwa sababu kunauma sometimes. Sasa hata nikitembea barabarani pia ni aibu. Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa ndani tu.
Sasa nimekuwa mtu wa ndani tu, nateseka, moyo unaniuma. Sometimes nashinda kufanya jambo lingine kwa sababu nashinda kuelewa nifanyaje. Moyo ndio hivyo unaniuma. Yeah, naumia.
Na katika jambo lolote ambalo limekukuta wewe, sosi kubwa ni kutembea na mwanamke wa mtu, na vile vile kujua kama ni mwanamke wa mtu. Pengine kuna kitu chochote ambacho umejifunza kupitia hilo?
Nimejifunza, lakini sasa nitafanyaje? Ishatokea.
Ni lipi ambalo umejifunza?
Maji yakishamwagika hayazoleki.
Ni lipi ambalo umejifunza?
Ilikuwa cha mtu sumu. Ila hichi ndo nimeamini sasa.
Lakini pia yule mwanamke alivyokuja, akuja kama mke wa mtu, alikwambia mama, mimi sina mme, ukamwamini.
Yeye aliniambia iko single. Kwa hiyo akasema iko single. Sawa, na mimi nikaendeleza.
Mimi na sebule. Vikiungana inakuwa nyumba, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio ishatokea, nafanyaje? Na nitakuwa nalia, naumia, nateseka, nafanya hivi, lakini sina mwisho wa siku ndio hivyo, naumia moyo wangu, nafanyaje? Nafikiria kufanya hivi, mara hivi, mara hivi, naumia, nateseka. Nitafanyaje? Mbona kola nyuma sana, nateseka sana moyo wangu. Yaani
Lakini mimi kwa upande wangu kama mtangazaji nilikuwa na ushauri. Sijui kama utafanyia kazi au vipi. Ushauri wangu mimi ulikuwa ni wewe kutoka kwenda kwa huyo mtu ambaye umemchukulia mke wake, kwenda kuomba radhi, pengine anaweza akakusamehe na haya mambo mengine yakaisha kabisa, na ukaendelea na maisha yako, kupambana na kupambania familia yako, iza wazazi au ndugu, maana ofisi pale imesimama na wewe ndio unategemewa. Kwa msamaha ni jambo dogo tu, kwa mimi ningekushauri uende pale, au unasemaje?
kweli bwana. Jaribu kufanya hivyo, lakini kwanza bienda kwa mtaalamu nijiweke sawa, kwa sababu huwezi jua yule kajiandaaje na mimi huwezi jua.
Kwa hiyo kifupi nataka upambane naye.
Sipambane naye, ila tunataka niende tu niweke sawa mtaalamu, afu ndo hapa nikaombe msamaha, lakini hivi hivi ni ngumu sana. Kuweza kukupa sikuweza kulipokuwa sasa kwenda sehemu ambayo hujajua yule kajiandaaje iko vipi, kwa lazima nawe ujipange, maisha yaendelee.
Okay, basi mimi nikushukuru. Siku yoyote ile kukiwa labda unataka kwenda kuomba msamaha na wapi, sisi tupo Fety Media, utatupigia ili wanaotufuatia hapa sasa hivi wapate kujua huu mwanzo wako ambao umeanza nao mpaka mwisho wako utakavyoendelea, kwa wapate kujua.
Sawa, nashukuru, hakuna namna.
Haya, mimi nasema asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa uko nasi toka hapo tulipokuwa tunaanza mwanzo, na pia umepata kile kitu ambacho amekizungumza kaka yetu kwa siku ya leo, na umeona hali nzima na sababu iliyompelekea katika hali hii ya kuvimba korodani ni mke wa mtu ambaye alijitokeza tu from nowhere kama mtu ambaye yuko single, kumbe ni mke wa mtu. Mwisho wa siku ndo amekutana na haya, kavimbishwa korodani. Una ushauri gani kwa kaka yetu hapa? Komenti yako yote iache hapo chini ili tupate kujua kama anatupata vilipo zaidi. Fety Media tuko kule Instagram kama Fety Media, tu follow, tuta follow back. Una mkasa wako wote uko ndani ya Dar es Salaam, tutafute, tutakutimbia. Fety Media, better for life. Asante.